Funga macho. Baba, tazama na mkabidhi huyo mtoto mzuri, mwenye kiuno kizuri, mwenye macho mazuri, mwenye tabia nzuri. Hakili hapa uongei, nikimuita genius ndakuwa na underestimate. Macho check, kiuno check, tumbo check, mdomo check, tabia check, kila kitu check. Na mkabidhi mikononi mwako.
Hello, good people. How are you doing? I hope you are all well. Karibu sana. This is SPM Buzz and my name is Shiko Gitau. So today tumeamua kuingia kwenye set ya Kamam and with me is Apostle Silvanus Fandili. Eh? I'm talking about Shiti, DJ Shiti. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko salama?
Naomba tufungue na maombi.
Ndio hiyo.
Funga macho. Baba, tazama na mkabidhi huyo mtoto mzuri, mwenye kiuno kizuri, mwenye macho mazuri, mwenye tabia nzuri. Hakili hapa uongei, nikimuita genius ndakuwa na underestimate. Macho check, kiuno check, tumbo check, mdomo check, tabia check, kila kitu check. Na mkabidhi mikononi mwako. Naomba afutwe kazi SPM Buzz, apate kazi Al Jazeera na baadaye ende BBC na CNN waone wivu wamuite, na atume dadake mdogo ndiye akuje SPM Buzz. Nambariki, nambariki, nambariki. Nakataa maroho ya kunyanyaswa. Sema amen.
Amen, Apostle. Oh my goodness.
Mambo Shiko.
Niko fiti, uko salama?
Niko poa kabisa. Yes.
Luku naona umepiga ni ile.
Luku hatari. Nimevaa 30 bob.
You know the last time we talked about koti, ulizungumzia koti ya Gachagua. I saw someone say, sasa uliamua ku take over.
Hii ni koti ya Rigiji, Rigathi Gachagua. Wa Munyoro.
Uko salama lakini?
Yeah. Niko salama kabisa.
Pole tumeingililia kazi, but I think sahii umemaliza kushoot until next time, yeah?
Saizi tuko lunch na kuna lens zimeendewa kwa sababu wanataka, kuna lens zimeendewa kwa sababu ya scene ambayo tunaenda scene ya pili. So wengine wakiendelewa kina Benteke na kina Demu wa Facebook na Butita akiwa direct huko. Nadhani mimi niko safe in the next 1 hour. Nitumie kwa 1 hour.
Wacha tukutumie vizuri sababu you know this chance doesn't come every day.
Yeah.
Lakini so far so good. How are you enjoying your role as apostle?
Ni role ambayo inanipatia feeling ya, it's giving me the TRHK feeling. Na the hardest thing to maintain is content. The hardest thing to maintain ni attention ya watu. Ni ngumu sana ku maintain. Watu wametry, but kwa kudra na rehma za Mwenyezi Mungu tunashukuru that wasee bado wanatusikiza. Wasee bado deals zinakuja na nini. Ni inaitwa inaitwaje?
Unamaanisha nini?
Nime reinvent. So ni it's called the reinvention of DJ Shiti.
Reinvention.
Yeah.
I don't know whether you remember maybe the first time or when maybe the right, of course, Eddie Butita called you and he was like, we need you on Kamam. How was it for you? Were you ready for this role as an apostle?
Well, I had to take a break even from my own show because sometimes you might think you are working, yet you are not. I saw somewhere a certain musician saying that as an artist, unafaa kuwa the biggest criticizer ya kazi yako. So nilikuwa the biggest criticizer ya kazi yangu, na hiyo the fact that sometimes unaweza fikiria una work na work ni kwa sababu unaweza fanya vitu na haziendi direction unataka. So it's good to take a break and revamp yourself na ujiulize ni nini, ni wapi vitu haziendi sawa. Because most of the time tukishaka kwa industry inafikaga point yenye unakuta labda umekuwa mzazi, kuna watu wanakutegemea, kuna bills unalipa, kuna nini, na at the same time lazima umaintain status yako kama msanii. Because kuna mi ni kama general Kwa field yangu there are so many people who are looking up to me, so siwezi afford kuwa let down. Siwezi taka watu ambao wananiangalia, vijana wengi sana, kesho wakuja wasemee, "Ah, kumbe hii kitu hai nafaa kukuwa motivation kwao, nafaa kuwa inspiration kwao, nafaa kuwa inspire." Kuna watu wengi wanataka kukuwa ma DJ Shiti, wanataka kukuwa Shiko, so lazima work hard. Unajua general kwa battlefield, hata kama war anaenda kushindwa, anaoneshaga majeshi wake that bado tuko strong.
Bado wako strong.
So lazima niprovie watu ambao wana look up to me that I'm still strong. So even time when mawimbi, nitaje mawimbi na Kizungu, ile ya bahari,
Yes, wacha tuseme two storms.
Time when storm seems to take me away, my ground inakuwa shaken, still nilikuwa najipiga roho kwa sababu kuna watu wananiangalia.
Oh, great. Now, but looking at since I think we are on close to episode 6 or 7 of Kama 7, yeah?
Episode 7.
Of course, your role. Every time snippets are uploaded, ama watu hata wakiwatch, we have seen clips watu wakikata, like it's doing the whole thing, Kamam is doing so well. Watu wamependa role yako. How does that make you feel?
Unajua, mtu akikuandikia role, most of the time inakuwaga more powerful than hata wewe ukijiandikia kwa hii usanii. Na the only person who can write for a comedian a role is his fellow comedian. Mtu mwenye si comedian hawezi niandikia role na ifanye vizuri. Na something watu hawajui, naonaga watu wakiuliza kama hizo vitu ziko kwa script. Imagine hizo vitu zote zinakuwaga scripted. Mimi kazi yangu ni kudeliver na kucarry hiyo role. Because mi ukinipatia role, one thing ambao God alinipatia ni ukinipatia role, huwa sichezi nayo, huwa naicarry kabisa na nakimbia nayo. Because look at it this way, there are so many people wenye wanaweza taka kufanya kitu unafanya, na si ati we ni special sana. It's just by the grace of God that umeipata. So hiyo kitu umeipata, ipige ni kama ambaye kesho utaiona tena. Itandike ni kama ambaye, yani any chance you get, utilize it properly as if there's no tomorrow. That's what I normally do kamera zikiwashwa.
With that said, was it hard for you to deliver now the role that you play?
Aha. The good thing is that kwa watu wananijua kama Butita na wengineo, wakinipatia role wananipatia day earlier, ndio ni internalize the lines na niingie kwa character na
Just a day. A day?
Just a day imetosha. A day imetosha, yeah.
General.
General, a day imetosha kwa sababu vitu ni mingi kwa hii maisha. So you have to be ufai kulalisha. So nikipatiwa tu, it normally gives me script a day before, then naipitia na internalize lines na make sure lines zinaendana na delivery itaendana na hizo lines. Like ni ukweli, no hivo, because I've done stage plays na that's where nili grow here kama msanii. So huko pia mimi generali.
Jamani, na hivi sasa ndo reason ambao uliweza kupatana na Yesu wa Tongaren pale?
Kupatana na Yesu wa Tongaren ni tulikuwa we were shooting, anyway sitaisema saizi, lakini kuna project ya BN, we were shooting in Western Kenya, place known as nini, it's Isukhaland tunaita, in Kakamega anyway. So Kakamega and Bungoma is just Kakamega and Bungoma. I also come from Kakamega, Mumias. So our home na Bungoma is just like 30 minutes. So nikatake advantage ya hiyo trip yenye nilikuwa huko, because Bien tulispend naye 3 days huko kwao, alafu after 3 days nikaenda home, Alafu nikaenda kutafuta ni vitu zilikuwa zimejialign. If I could have meet him maybe before to shoot Kamam, hainge make sense. But now that nafanya role ya Mkambi, ina make sense sana nikienda ni meet na yeye.
Connected to the project ambayo alikuwa nayo or related to the project ambayo alikuwa anafanya?
Who?
Bien, yeah?
Hapana.
Okay.
Umkambi yenye nafanya, the new character that I have right now ya Apostle inaendana sana na still inaendana na project Bien alikuwa anafanya, but at the same time inaendana na project Yesu wa Bungoma alikuwa anafanya.
Hapo ndo tunataka kuuliza maswali sana because you know a lot has been said online, especially since people knew him, Yesu wa Tongaren. That was the first time you were interacting with him?
Yes, but nishaitamani sana nikutane naye.
Mbona ulikuwa unatamani kupatana naye kwanza?
Whatever na hizo hiyo whatever anafanyanga, mi huwa zinanifurahisha sana, huwa zinanichekesha sana. Huwa zinanichekesha sana na
Hivi unaichukulia kaa comedy?
sichukulii kaa comedy, but njia yake ya survival huwa inanifurahisha sana because sisi wote lazima tukule. So tusiharibie pia watu wengine, lakini sidhani kama naichukulia kama comedy. Ni mimi huwa ananifurahisha akisema, kwa sababu hata siku tukifika alikuwa ameingia na pikipiki na akatuambia ametoka kwa space, Jupiter. Sasa hata kama ni wewe utafurahi.
Okay, I have a lot of questions but labda yeye ndo anaweza jibu tu.
Yeye anaweza jibu, tutaenda tukienda, tutaenda na wewe next time.
So amesema ametoka space.
Alikuwa ametoka space but alikuwa na nduthi fulani hapo akirudi nayo. But he's a good guy. Alitukaribisha fiti sana hapo kwake. Alitukaribisha poa. Na one thing pia nilimwambia, hiyo ni one way ambao Mungu ndiye amempatia pia kukula. Inaweza kuwa fiti sana kipackage, na nilimuongelesha, because ni vibaya sana that watu huenda pale na wanamuoji, wanafanya nini na wamwachie hata kitu. Unaona? So nilimwambia next time at least watu wakuwa watamwachia yako hata kaskari kanini. Njia zote hizi ni njia Mungu ametupatia za kukula, Shiko.
Lakini unajua kuna kitu umesema hapo, umesema kuna venye anaweza ipackage. Because according to him it's a religious thing. Wewe umesema kwamba kuna venye anaweza ipackage in form of entertainment and things like that. But looks like the two to coexist is a little hard. If whatever.
Unajua, maybe kitu hataki, ya jui watu washamjudge, lakini yeye hataki kujajiwa. So ni kuongeleshwa tu, because kama watu wanatoka Tel Aviv, people are coming all the way from Tel Aviv, BBC, watu wametoka all over the world. I think umemwona kwa documentaries kubwa kubwa, watu wanakuja hapo kumuoji. That shows that hiyo kitu yake inaweza kuata, gava inafaa iconsider kama tourist attraction. Having Jesus in Kenya si kitu ya kawaida, na ni vile gava huchukulia vitu kawaida tu, but ule akipakejiwa vizuri. We had a conversation with him on how he can package that Yesu thing vizuri kabla mtu aingie kwa hiyo gate, kukuwe na nini na imletee do na imfanye, because ukweli wa mambo ni kuwa si Yesu, si ndio? Si Yesu, ni Mluya tu fulani anaitwa Simiyu. Ni mbukusu tu wetu fulani huko home. Ameamua akuwe Yesu pia yeye.
Kuna watu watataka kujua sababu now from out or rather out of that advice, I don't know whether you are willing kumshika mkono, kumsaidia, especially on the packaging thing.
Yes, I'm willing to kumshika mkono kabisa, to move na yeye, isiende tu hivyo. It's something bila hata mimi kufaidika kitu, but imsaidie hata yeye pia. Imsaidie yeye pia ajue anaweza unda. Unajua ni brand already.
Sure.
Imagine Kenya mzima inamjua.
True.
Sasa hata watoto.
Hata watoto.
Na hata mwenyewe pia ako na watoto, last born wake kitu nadhani class 4.
So there's a way hiyo kitu yake inaweza fanywa na imsaidie yeye pia. Unaona? Naambiwe usiogope saizi. Kama umenotice hakuanga flexible ya kufanya vitu kama content. The only thing watu wanatakaga, unajua hiyo attention, attention ndio attention. Ukishapata attention, watu wakisha kujua nao igeuze ikuwe kazi.
Mm.
Na hiyo ninalemea watu wengi. Watu wengi kwa hii industry kama umenotice wanapata attention alafu wana fumble.
Yeah. Wanasahaulika.
Wanasahaulika. Ukipata attention ipeleke next level. Ile attention Shiko mko nao unaonaga mkipiga interviews pale town, naweza penda muipeleke next level.
Mm-hmm.
Uanze sasa kukujaga kwa set za watu kama hii yangu. Hii ni advice yako sasa.
Mm.
Unakuja kama hapa kwa hii set, next unaenda kwa ofisi ya mwanasiasa fulani, unamuoja akikuwa kazini, unakuwa na ma BTS, macho isichoke.
Mm-hmm. Aha.
Umenielewa?
Yeah.
Hii ni advice yako sasa.
Mm-hmm.
Kesho unaenda kwa mtu fulani, alafu life is not only about entertainment and gossip.
Yeah.
There's a lot. Life I revolve around gossip na entertainment.
Mm-hmm.
Kuna so many other things that inaweza saidia watu bado.
Mm-hmm. Uh-huh.
Kuna watu hawajui mabuyu inatokaga wapi. Kuna watu wanafikiria mabuyu huundwa kwa kampuni. Kuna watu hawajui biashara ya omena inaweza inafanyagwa aje. Naweza kuchallenge one day uende Mbita huko. Uingie na wale wasee kwa boat usiku. Tuone. Because that's the reason why people are coming from outside to do documentaries about Lake Turkana, yet Shiko is here just doing interviews about mguu ya Goliath wa Bungoma vile ni kubwa. Na kuna vitu mingi sana zinaweza saidia watu.
True.
Unaona?
Mm-hmm.
Kuna so many other things.
Mm-hmm.
Huyo Goliath wa Bungoma, hebu mchukue muende Bungoma kwao, mfanye interview Bungoma, mrudi town na nini hivyo, si kumweka tu kwa kiti. Watu wanaenda, akili ya binadamu inaendanga ikichoka.
Aha. All right, we go back a little to Kamam, of course, and I don't know, so far so good. Like I told you, do like Kamam in general is doing so well. Your role, performing it so well. Watu wameipenda, hata watoto. For example, you know already people are creating sound. Eh?
Yeah, on TikTok iko karibu na 10,000 na nini, na ni account za watu wengine.
Yeah, exactly. Mm-hmm.
Nikiona vitu kama hizo zinanifurahisha sana na nashukuru sana mafans kwa whatever mnafanya, because kupata attention, just like I just told you, is not easy.
Mm-hmm. True.
That's the hardest thing for an artist, politicians, nani kwa watu wengine, attention. Yaani to get to attention, wewe ndio sasa wasee nyinyi ndio wasee wanawasikiza.
Mm-hmm.
Hii show yenu ndio wasee wana watch. Nilikuwa na PK Salasya huko Webuye, tulikuwa na BN, tumekuwa Nakuru.
Mm-hmm.
Nasikia wasee wananiita Bishop, Apostle, niombee na nini, eh?
Yeah.
Inanionyesha nisha evolve.
True.
Lazima pia uevolve. You can never get different result by doing the same thing over and over.
Oh, wow.
Hiyo kitu niliambia rafiki yako mwingine, sitamtaja, lakini akiwatch hii ataona. Yeye anafanyanga tu the same same things na ana complain mbona hapati views. I was once a victim of such things.
Mm-hmm.
Nilikuwa nafanya vitu tu, kumbe watu wanataka uende level ingine.
Every day something new.
Not even every day, not necessarily every day, but never allow your fans to move on from you. Wewe ndio unafaa wapatie direction, umove nao. Lakini mafans wasi move, wakuache uko pale pale, because kuna wasanii hata hii town naweza kuambia ukijipata nao kwa posta moja, jua career yako iko pali pabaya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah.
Kuna wasanii tu kabisa nikikuona nao kwa posta moja ndakwambia career, because ushai notice kuna mtu ana more than 2 million followers na akieka kitu ni wazee wa Bitcoin ndo wanaingia hapo kucomment.
Uh-huh. Yeah.
Na kuna mtu ana 20K na ako na nini interaction hatari sana.
Interact.
Ni kwa sababu watu hufika alafu wana relax. Na kwa hii game hakunaga kufika mpaka, yani ni mpaka kaburini.
Oh. So, with that said, does it mean for you as DJ Shiti, of course, you're a brand in this country, I know sometimes hii jina huchukuliwa vibaya, but allow me to use it because it's a safe thing. Does it mean for you as Shiti, you're selective on the people you work with?
But of course, you have to be selective on the people you work with, because the moment you start viewing people as energy, that's when you understand that not everyone is worth working with. If you doesn't have similar vision, you won't go anywhere. Work with someone mwenye ako na njaa na anataka kuwork na wewe, afaidike, hii kitu imejenge. Don't work with someone mwenye anataka kuwork na wewe na at the same time ana feel vibaya kwa progress yenye uko nayo. We as artists, most of the time tunaanzanga vizuri and then tunapotea njia na tujuangi ni wapi tunapotea njia. Now in life, hata kama si artist ama nani, the only place unapoteaga njia ni wakati unashikanaga na watu wenye hawawezi kukuletea new ideas, watu hawana clue about progress. Mtu hana clue about progress yuko tu akubebe bag mkae na nini na nini hivyo, cha kucheka. Akubebe bag, alete maji, akumtafute madem, kama ni madem tafute majamaa hivyo. Hiyo si progress. Progress ni mtu anakuweka on toes na kazi, and that's why kama huwezi wapata hauhitaji bigger team. In most cases you'll find that when an artist is going to perform, especially new artist in this era ya social media wenye tuko na artist overnight celebrities, mnaweza toka pahali unaenda show, umebeba gari mbili, watu wako kwa hizi gari. At some point mi niliwahi fanya hivyo. Watu wako kwa hizi gari, hakuna cameraman, hakuna nini, hakuna hawa support career yako kinjia yoyote. Whoever unaenda na yeye kwa show ama kwa trip ama wapi, anafaa kuwa na kazi. Usibebane, don't mix friendship with work, pleasure with work as well. Kama mnaenda job pahali, make sure hawa watu wana support career yako kwa njia moja ama nyingine. Huu ni cameraman, tukifika tukio itokea atachukua picha. Huyu ni mtu wangu wa aina hii, huyu ni mtu wangu wa aina hii. But hizo vitu huwezi jua kama wewe warafiki zako ni wale wale wavuta bangi wenzako wale, rafiki zako ni wale wale mnakaanga mnashikisha, rafiki zako ni wale wale mnakaanga mkipiga stori za Changamwe, stori za jaba, hauwezi. Unaona? Jichallenge, toka, kwa sababu acha nikwambie kitu moja Shiko, kwa life mi sipendi nikae na watu ambao mi ndio bosi. Kitu mbaya sana hiyo. Ati wewe ndo unaweza toa maziwa, wewe ndo unaweza control. Hawa wasee wengine wote hawana, huyu hana, huyu hana, huyu sasa hana kabisa, huyu hana, yani hajui. Mkishamaliza kula, mkifanya kitu, unasukumiwa wewe bill. Be careful sana na hiyo kitu. Mi napenda kukaa na watu ambao wanani challenge. Toka enda siku moja kama msanii, toka enda tu kwa set, omba tu mtu, naomba nikuje kwa set yako nione vile wewe work. Kuna set utaenda urudi u mute videos zako zote, kwa sababu utarealize watu walisha move on away na wewe, watu walisha move away na wewe. Hii tabia wasanii wako nao, mkikutana simu imetolewa, nani ana simu kali, tushutini content hiyo. Hapana, content ipangwe day earlier. Utapatikana sita, utapatikana si hivyo. But hii mambo ya nani ana simu kali, ndio unapata artist amekutana na client, anauliza client ama tunaweza shoot na simu yako, na client ametoa karibu 400K. Wewe unataka kushoot na iPhone ya client, unachoma. Lakini ukishuka hapo na macameraman kama tatu, vitu zishuke, kuna watu wa over over, kuna TV yenye nipe take 3, nipe take 6. Client anaona pesa yake ni worth it, imeenda pahali, kuna watu wamekula. But sasa wewe unataka kufika wewe peke yako one man na wavuta bangi wenzako watatu, Mpeane, mchukue simu ya cameraman mshoot nayo. Hiyo ndio kitu. So ndio nasema sometimes back I could not consider that, but after nilipoteza njia ndio nikaconsider hata kuongea tu. Si kila msee mnafaa kukuwa na conversation fulani, salimianeni nini hivyo, because kuna watu pia hata kwa simu tu conversation zao huwa ni kuchambua watu, kuwaweka chini. Yani usijipate. Juzi tulikuwa tuna shoot Kakamega na BN, then nikaita kuna wasanii walikuja hapo, tuliwaita kama extras, alafu vijana wawili wakaanza kucomplain. Na mimi ndo niliwaita, wao wananiomba, "Hey, manze, naweza taka kuwa pia kwa vitu." Nikamwambia sasa leo naleta Trace Award winner, the biggest artist in Africa, the best vocalist, namleta, tunakuja naye Kakamega, ndio kwao, kujeni mtokee. Hao walinitia aibu kidogo, washaanza zile na wasanii pia kuwe careful hizo stories mnapigaga za Changamwe, msizipige everywhere. Angalieni mahali mnapiga hizo story. Ndio una realize kuongea sana pia si kitu mzuri. Nyamaza saa zingine, pima. So mi nimetoka kidogo, kumbe kurudi hapa napata alikuwa anaongea anasema ati bana, unajua bana, tulikuwa tuna na demo Facebook bana, siku hizi ashiki simu yangu. Ah. Nikarudi hapo ndio nikapata hiyo story, nikaweka chini, nikamwambia buka yeni chini. Kaambia kwa life ukiwahi jipata unasema tulikuwa na fulani na siku hizi ashiki simu, jua uko pabaya. Ukiwahi jipata tu kwa life ati hiyo fulani siku hizi afanyi hii na hii, jua uko pabaya. Ana huyo fulani pia maybe ana avoid energy mbaya. Unaona? So hiyo kuchoose nani una work naye ni muhimu. Kuna watu ukiwork nao pia hiyo kitu itaenda pahali na ni star kabisa. Na kuna mtu ni upcoming but energy safi ambayo amekuja nayo hapo, unaona vitu zinafanya tu vizuri. Na kuna mtu utamuita maybe umemtambua juu ni star, lakini akikuja pale angalie, ah, mi nilibaki wapi, nilipotea wapi, nini nini, huu mtu mbona ameendelea? Na unajua mi nasemaga nikipata mtu amenishinda na learn kwa huyo mtu sana. Nikipata mtu amenishinda na kitu fulani na learn kwa huyo mtu, mbona huyu mtu amenishinda, mbona huyu mtu anadu vizuri.
Kuliko kusikiliana wivu.
Hapana, ukisikia wivu itakuuma tu. Na mi huwa niko hivyo. Uliza, lakini mbona huyu mtu amenishinda? Mbona huyu mtu ako na ofisi kubwa hivi, ako na sijui SPM, ako na nini, na tulianza usanii pamoja, nilipotea wapi? Ndio unakuja una realize ni watu ulikuwa umeshikana nao, walikuwa wawezi kukupeleka far. But after ushachana na wale wasee, ushawa cut off, because mtu yote anakuletea energy za kukuangusha, mcut off. Ushawa cut off, umeachana nao, umeprogress, umeshikana na watu fulani, unaona sasa tena energy zingine zinaanza kujivuruta. Unaona tena umekuja umepiga Kamam, kitu imeenda town tena kidogo. Bien amekwambia ni aje, tunashuka Kakamega kidogo. Khaligraph amekupigia, bro, nina ngoma nitakupata hii wiki kidogo, sijui waheshimiwa amekupigia, unaangalia huyu mheshimiwa uchoma picha, huyu hapana, huyu, unaona hivyo una tap energies, yeah.
Now, so far so good. As we wind up on kuongelelea maybe Kamam and talk about the industry kidogo, what would you say your role in Kamam imefanyia brand yako?
Nimekuwa kama mtu ameevolve, nimekuwa kama nyoka imetoa ngozi, nikakuwa na okay, tuachane na nyoka, nyoka ni mbaya. Kenya naweza sema nimezaliwa upya, ni kama nimeokoka kwa industry,
A rebirth.
umeelewa? A rebirth, born again. So na kuna DJ Shiti ule aliintroduciwa kwa Real House Helps of Kawangware, akakuja akakaa akakaa akakaa. Now tunataka the same Shiti but sasa advanced kidogo, unaona? So that's how na feel, na imeniletea a lot of deals zenye hazikukua, imeniletea na feel ile energy yenye ilikuwa But whatever I went through, because there's a time like 2 years ago nilipeleka Buda hosi, nilikuwa na challenges, but those challenges were like a therapy because nili understand so many things, na ndo nika understand kuview human being kama energy.
All right, now that's great. To moving away from Kamam, now let's talk about you. Shiti, kuna story, kuna interview nilikuwa na watch, I think I can't No, I think you were with Boino or something, if I remember well.
Mic check.
Oje, kuna story ulipeana pale and I would really want to know whether it was true ama it was just on a lighter note. Story yako na kupigana na pasi juu ya dem.
Ah.
Is it a real life story?
Yeah, ni real life story kwa sababu watu hata whatever tunafanya hapa kwa macho ya watu wengine it may look like blasphemy, but it's not blasphemy. We are just it's just a public awareness that religion and churches and religion as a whole zimekuwa zimeatakiwa na false prophets, because right now hata huwezi peleka. Kitambo tulikuwa tunaachwa tunaenda church, Sunday school, tunafunzwa vizuri. Saizi huwezi acha hata mtoi wako aende Sunday school peke yake kama ujui ni nani ako huko. Anaweza enda huko hata afanywe vibaya, adifailiwe ama arepiwe kama ni wa kike. Saizi ama pasta unaona vitu anafanya mtandao, kila pasta anataka fame ile serious, unaona? So imekuwa ngumu hata kuwa trust, na it's so sad that wanafukuza watu kwa church. If you saizi a very big number of not only youths but majority ya watu saizi watakwambia kabisa hawakumbuki the last time walienda church.
They even coming up with sayings like, I saw an "We left church, not God."
But not God. We left church, not God. So whatever we are doing is not blasphemy. Ni one way tu ya ku ni ya kuamsha public wajue kuna waizi hapa nje. Ndio maana nimekwambia hata hizo sadaka si ndio tunakunywa nao na wengine nini kwa maklabu, au mapasta ndio tunang'ang'aniana nao madem mtaani huko.
First of all, hii incident yako ilifanyika lini? Maybe to someone who hasn't maybe heard of the story.
Ah, ni kitambo nikikuwa bado Nakuru huko, ile ujana tu ile kabisa, at early 20 21 hapo. Mi nimependa dem, alafu we sasa tena unataka kuja kutumia pesa kuninyang'anya dem. Nimependa dem vizuri, wethe Nyambura umbwa eh.
Karibu akutoche mentally.
Bana, kanirusha Nyambura live bana.
Kwa hivyo dem alienda like,
Lakini sasa ilibidi sasa panga ndio tena tubebeane panga sasa na pasta sasa vizuri, kwa sababu usingeacha hivyo bana. Mimi ndo nimemaliza, ndio time yenye umemalizaga uko nyumbani umepiga vibarua, alafu anataka anirushe mtoto bana. Njoki hata wewe pia umbwa.
Oh my goodness. But good thing it's in the past, you have healed from that, yeah?
Ah, ni ujana tu sasa with the time nika realize kumbe watu wengi wao ni waizi. Si zile enzi yenye tulikuwa tunatoka tunaenda church mbali. Churches hata hazikuwa karibu na watu, mosque hazikuwa karibu na watu. Kama ni Sunday tulikuwa tunaoga tunatembea, we ni Gen Z ujui, tunatembea tunaenda. Lakini sasa siku hizi church bar, church club, church sijui nini. Ukienda Eastlands huko kwanza unaweza hurumia watu, not only Eastlands but hata area yenye sasa hizo vitu zinaruhusiwa. Sunday huwezi lala, inaanza asubuhi, kelele kelele kelele. So hata you wonder, si mshikane wote? And that's why hapo ndugu zetu Waislamu wanani challenge kidogo, si mshikane wote, unapata kiduka kakibanda nini, mtu church everywhere, wamevamia mpaka mashule. Class 1 to 8 ni kanisa zimewekwa, wanaanza hata kutukanana. Saa zingine mwenye ako class 8 anatukana wa class 1, wa class 1 pia anajipa roho, anasema sijui lazima sijui kwa lazima tuwe kama watoto kozi yako class 1. Ni vitu ya kipuzi tu yani.
Na Mungu ni mmoja.
Jamani, na Mungu sasa hiyo inakuonyesha tu ni biashara. Sijui kwa nini macho ya watu ifunguki.
Wewe unachukua shule mzima ati class 1 to 8 ni different churches.
We, mambo ni mengi. But anyway, talking about the industry, of course one thing ambayo imekuwa ikiaffect watu ambao wako in the game is the trolls, the negativity. And for you, I heard you say that how you can't counter this, block.
Exactly.
Sasa unaweza kuwa umeblock kama wangapi hivi?
Hata nikiingia kwa blocklist najiuliza huu nilimblokiaga nini? The problem ni kitu nilikuja kurealize na ni late ni na hiyo kitu ilikuwa inasumbuaga mpaka mtu kama Kasipul. Kasipul alikuwa ananipigia ananiambia, oh, sijui nani ananitukana, sijui nini na nini na nini. Nikamwambia hao si watu. Fan hawezi kutukana. Mtu anakupenda Shiko anakupenda tu. Hao ni our fellow artist wenye tuko nao kwa industry ndo wanafunguaga pseudo accounts. Wanakuja kututusi nazo. Hebu angalia account imekutukana most of the time. Utapata iko tu na maua. At some point unaweza sikia hata ujibu tu huyo mtu mwambie fulani acha, wacha, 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 wacha hii kitendo na kujua ni wewe. So vitu watu wanasema siku hizi, haya, watu wenye wanatukana nanga mara mingi pia ukienda ukiangalia unapata ni mtu opinion yake haimati. Ni mtu tu opinion yake haimati kabisa, yani kabisa.
Yeah, I can't remember nani alikuwa anasema times mtu atakuja kutusi but they are not offering a solution to the problem they feel they have.
Sasa kama wewe umekuja hapa kwa Kamam, si umeona? Not only hata si hii Kamam kushutiwa. Hapa naona uko na group kama sijui ni watu kama 1 2 3 4 5 6 7 na wengine wako nje. Hawa watu wako ni saba ama ni wote wanakuwa ngapi?
Tuko wengi.
Hii timu yako yote wanakula juu yako Shiko, si ndio? Na naona hapa kuna mtu wa kamera, kuna huyu mdemu wa unaitwa nani? Kuna mdemu wa makeup. Anaitwa nani? Eh? Koshai. Kuna huyu mdemu wa makeup, kuna huyu Gen Z huyu amekaa hapa na hizi nywele zake, ndiye aunde hizi nywele zake anahitaji do. Kuna huyu dem ndiye atupige makeup. Alafu kuna ghasia tu huko. The only thing inaweza comment mzuri ni work. This is work. This is bullshit. Nini wanasemanga aje? Crap. Yaani hapa kuna huyu wa makeup, kuna huyu Gen Z huyu, kuna kama hii effort yote.
Effort yote.
We kazi yako ni gani? Kazi yako kubwa ni kusema crap. Hiyo ndio kazi kubwa unaweza fanya. Shame on you.
Aha, alright. Mimi nadhani sababu ya muda tutaweza kumaliza, but definitely since we are still having you around, tuko tunakutafuta, tunazungumza, because I know a lot of people out there are looking up to you, like you said, the general.
The general apostle himself. So I have so many people who are looking at me, are looking up to me, ni looking up, looking up to me, and I cannot afford to lose their trust.
Looking up to you.
So lazima ni work kabisa waendelee kunitrust that whatever nafanya iko true. Tunaifanya kwa sababu ya generations na generations na generations wajue kuliwahi kuwa na actor fulani, comedian, kuliwahi kuwa na dem fulani, alikuwa anaitwa Shiko, sasa ni kishosho fulani kiko Kiambu kimezeeka, but kilifanya kazi kubwa sana, una get? So tunafanya kwa sababu ya kesho, kesho, kesho kutwa hivyo. Tuzidi, tunafanya tuishi. Yeah.
I had forgotten something. We saw with Honorable Peter Salasya pale kwenye campaign trail yake in Nakuru. I think the photo I saw, I think ilikuwa pale Nakuru.
Yeah, ni PK Salasya.
You have endorsed him?
Yeah, whatever PK Salasya is doing is something that I've been longing to see happening in Western Kenya.
Yeah.
For the longest time, Luhyas tumekuwaga na tabia fulani ya kunyenyekea tu. Unaona? Tunatukanwa nini, tunanyenyekea, of which is not bad. But again, in Luhya we have so many sub-tribes. And kumekuwa na lot of divisions. Na nilikuwa nikitamani sana Mulembe, abandu bosi, abandu bainga, abandu ba Mulembe Nation. Nimekuwa nikitamani sana tukue kitu moja. Si ukabila, but tukue kitu moja. Reason being, tumetawanyikanga sana huko home Western. Spendi vile ati nikiambia mtu mi ni Mluya, kitu next ananiuliza Mluya wa wapi? Mi ni Muanga. Mi am from Abawanga. Mi ni Muanga. Oh, Muanga mlango gani? Estate, yani imagine Waluya tumegawanyika hivyo, like kuna Waluya, Luya community. After Luya kuna sub-tribes. Kisa, Marachi, Wanga, Kabras, Wanyore. Tena kwa hizi sub-tribes bado kuna milango. Hapa kwa sisi kama Wawanga bado tuko na milango, sijui milango ya nini. So nimekuwa natamani kuona mtu mwenyewe atakuja aunganishe hiyo jamii pamoja, not kwa sababu ya siasa but kwa sababu culture zetu na nini zisipotee. Unaona? Na whatever niliona Salasya akifanya, na tukuwe na tupewe heshima pia kwa sababu tumekuwa ni watu fulani, yani na tupendane kitu kubwa. Hizo achana na siasa hata. Hizo ndo vitu mimi nilipenda whatever alikuwa anafanya. Kuwe na upendo. Because hata ukiangalia utapata hata huko Western, achana na BN, BN ni msanii wa Kenya, but wasanii wa kitamaduni naonanga hata ndugu zetu kutoka Luoland, naonaga wako na msanii mkubwa Prince Indah, na Prince Indah akiperform tunaona analipwa pesa nyingi, na bado kuna wale watu wana mention pale, nasema sijui mwalimu, mwalimu, mwalimu anapanda pale anampatia pesa, naona engineer, engineer anapanda pale anampa pesa.
Yeah.
Nikiona Samidoh akiweka show kuna jaa. Western manzi hatuna msanii tu fulani mkubwa tu kama hizo levels. Naipenda, we are doing it for the culture.
Aha.
Ya na jamii yetu ya huko pia ipate heshima yake hiyo.
Aha. Aha.
So whatever niliona akifanya, nilimwambia nitakuunga mkono kwa hii, na tumekuwa tukizunguka naye PK Salasya Wanga, Wanga Trustee aka Ezemuo.
Aha. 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 In 30 seconds, do you endorse his presidential bid?
Yes, I do.
Oh, wow.
Yeah, because he's a young, vibrant leader, and whatever he's doing, whatever Ibrahim Traore is doing can also happen here.
Aha.
Yeah. We need mambo ya viongozi wa kesho, wa kesho, wa kesho inafaa kuisha.
Kesho imefika.
Kesho imefika.
Aha.
We also want God to bless us with a young, vibrant leader like him, visionary.
Aha.
Kwa ndio tuamini pia that hizi vitu zinaweza angukia mtu yoyote, si the same same people wenye tulizaliwa tukiona.
Na wale ambao wanasema labda because of the drama kidogo, wengine wanamwona maybe he's not serious.
Between mtu ana drama na anafanya kazi na mtu hana drama na afanye kazi, who is wewe una prefer gani? Who do you prefer?
Mwenye anafanya kazi.
That's it. Tunataka mashule, mabarabara na nini na kila kitu, tusiteseke tena.
All right, guys, you have heard it from Apostle DJ Shi.
Silvanus Fandili. Yeah.
Thank you so much.
Nabariki yale wawili, kila mmoja ambao anaona, pokea baraka, pokea baraka, cameraman kata, pokea baraka, kata kamera, pokea baraka, pokea cameraman kata, pokea baraka.
Yeah. Asante sana Shiti for your time.
Yeah.
We wish you the very best. Tuna enjoy Kamam.
Yeah.
Continue doing the good job.
Thank you so much. You too, huwa nakuwatch sana.
Asante sana.
Na ufanye hivyo vile nakuambia. You will be the next Amanpour. Yeah.
All right. Thank you so much, guys, for watching this video. Until next time, I've been your host, Shiko Gitau. Remember to follow DJ Shiti Comedian if you have not.
Follow me on Instagram, follow me on TikTok, follow me on YouTube, follow me on Facebook, follow me on Badoo, follow me on OnlyFans.
DJ Shiti Comedian everywhere, I'm very sure. Sindio?
Yeah.
All right. And it's SPM Buzz KE kila mahali. Mimi pia unaweza nipata at I_amshiko Gitau.
The first Kenyan kupata blue tick. The first Kenyan kupata blue tick kwa OnlyFans.
Verified. Bye, guys.
SPM Buzz.